Umeona bana, hii ni story kutokea Chato pale, na story hii ni kuhusiana na mti wa ajabu ambao inasemekana ya kwamba aliupanda mwenyewe hayati Daktari John Pombe Magufuli, na hii ilikuwa ni katika shule ya msingi Chato wakati akiwa darasa la saba. Sasa mwalimu wa pale anasema ya kwamba mti huu ambao aliupanda Daktari Magufuli kabla hajafariki ulianguka. Umeona bana usiku wa kuamkia tarehe 17. Sasa tarehe 17 wakashangaa, mbona huu mti umeanguka? Lakini jioni ndo wakaya wamepata taarifa ya kwamba ndo hivyo hayati Daktari John Pombe Magufuli. Lakini hakupanda mti mmoja tu, kulikuwa na miti miwili. Ule mti mmoja ulikuwa ni mti wa matunda mpaka sasa hivi upo. Na kwa stori ya mwalimu anasema kabisa kwamba hayati Magufuli enzi za uhai wake pia alikuwa anapenda kutembelea katika shule hiyo na katika mti huo ambao aliupanda kwa ajili ya kuchuma matunda na kuyatumia.
Mti huu ambao tunauzungumzia hapa ni mti ambao ulipandwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli mwaka 1974 akiwa darasa la saba katika shule hii ya msingi Chato. Lakini katika hali ya kushangaza ni kwamba mti huu ulikuwa ni mzuri, umechipua vizuri, umestawi, lakini usiku wa kuamkia tarehe 17 tulivyokuja kazini tulikuta huu mti matawi yake mawili yamevunjika, yako chini. Kwa hiyo hatukujua umevunjwa na nini, tuliamini kwamba ni upepo wa hali ya kawaida, lakini baadaye usiku wa saa 4 usiku ndio tukapata taarifa kwamba hayati Dr. John Pombe Magufuli hatupo naye tena duniani. Kwa hiyo tunaamini kwamba mti huu alioupanda ulikuwa ni ishara kwetu kwamba tayari aliyeupanda ameaga dunia. Na kumbukizi yake katika huu mti ni kwamba kila ulipokuwa ukiweka matunda, muda wa matunda kuiva, alikuwa anakuja katika shule hii na anakuja kuchuma matunda ya mti aliyoupanda, na yeye anaweza kuyatumia kama matunda kama tunavyotumia wengine. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza na sisi kuyatunza vizuri ili yanapokuwa yameiva, yeye mwenyewe alikuwa anakuja bila kuambiwa na mtu, anachuma matunda, anaweza kujumuika na wanafunzi, anawagawia na wao wanakula na yeye anakula nao. Kwa hiyo ni mti aliopanda akiwa darasa la 5 mwaka 72, lakini wenyewe umedumu hadi sasa hivi, tofauti na ule mti aliopanda mwaka 74 akiwa darasa la 7.
BT Busy Traffic.